Tabora, karibu Toronto.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunasema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kutuleta mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Tazama muda huu e Bwana, tunaomba neema yako ukapate kwenda kutufundisha neno lako. Na mtumwa wako niko mbele zako, watumishi wako, naomba Roho wako Mtakatifu akaseme na kila moja na wewe wangu pia, ili Mungu tukalijue neno lako tuweze kuishi katika maisha yanayokupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Lakini pia Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 19 anasema Yesu ametununua kwa damu yake. Ukinunua shati dukani si mali yako jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mali yako. Labda niongee kwa lugha namna hiyo unaweza ukanielewa. Mwenye mali ni Mungu. Kila kitu unachokiona duniani mwenye mali ni Mungu. Yeye ndiye aliyeumba. Ukiona wanyama, yeye ndiye aliyeumba. Ukiona milima, yeye ndiye aliyeumba. Ukimwona binadamu, yeye ndiye aliyeumba. Yeye ndio mwenye mali, ndio mwenye sauti, ndio mwenye maamuzi ya kila kitu alichokiumba. Mimi na wewe ni mawakili ambao Mungu ametupa kusimamia mali zake kwa muda. Ametupa kusimamia mali zake kwa muda. Siku akisema anavihitaji, tunatakiwa tuwe kama wale waliokuwa wanamiliki punda na mwanapunda. Tusije tukakataa, tusije tukambishia Mungu, tusije tukasema mbona hajanitaarifu, mbona hajaandika barua ya maombi. Mfano, uhai ulio nao sio mali yako, ni mali ya Mungu. Haleluya. Uhai ulio nao sio mali yako, ni mali ya Mungu. Hukukaa kikao na Mungu kumwambia Mungu niumbe, tena uniumbe kwa tarehe hii. Hukukaa kikao na Mungu kumwambia Mungu nizaliwe Tanzania. Yeye mwenye mali kwa ratiba yake, kwa mipango yake, aliamua kukaa kikao chake, akaona akuumbe, akaona aniumbe, tena akaamua nizaliwe Tanzania, tena akaamua nizaliwe Kigoma, tena akaamua nizaliwe Mbeya, tena akaamua nizaliwe Dodoma. Ni kwa mapenzi yake yeye. Na siku akiamua kuchukua, anachukua, wala hakai kikao kukuuliza wala kuniuliza, Bwana sasa nataka nikuchukue. Anakuchukua. Na ndio maana anaweza akachukua roho ya mtu, tutalia sana, alikuwa msaada sana, ameacha pengo na nini, yani tutalia sana, lakini hatuna uwezo wa kumrudisha huyo mtu. Hata kama utaita wachungaji wote, hata kama utaita maaskofu wote wafunge na kuomba ili yule mtu arudishe uhai, Mungu akiamua kuchukua anachukua, na hatuna mahali pa kumshtaki. Huwezi kumpeleka polisi, huwezi kumpeleka kwa rais, una. Na ndio maana huwa tunakuwa na maneno mazuri ya kujitia moyo, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa nini? Hatuna mahali pa kumshtaki. Sasa sisi tulimpenda, Bwana akampenda zaidi. Hatuna namna, lazima tujitie moyo kwa namna hiyo. Mwenye mali ameamua kuchukua, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, mmelala kitanda kimoja, anaweza kumchukua hata asikutaarifu kwamba anamchukua. Haleluya, haleluya. Hakuna wa kumuuliza. Hasa ni kujiuliza, katika kipindi cha uhai wako utaacha alama gani kwenye kanisa lako? Katika kipindi cha uhai wako utaacha alama gani kwenye familia yako? Katika kipindi cha uhai wako utaacha alama gani kwenye mtaa wako? Katika kipindi cha uhai wako utaacha alama gani kwenye nchi yako? Huu muda ambao Mungu ametupa kuishi, tunapaswa kumtumikia. Angalia muda wako, muda unaokaa kanisani na muda unaofanya mambo yako mengine. Angalia muda unaokaa saluni na muda unaokaa kuomba. Angalia muda unaofanya kitu cha Mungu na unafanya kitu chako. Haleluya. Hata mme au mke uliye naye sio mali yako, ni mali ya Bwana. Biblia inasema katika Mithali 19:14, nyumba na mali mtu hupewa urithi na baba yake, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Ni Mungu amekupa, na ndio maana ana uwezo wa kumchukua hata asikuulize, na huna mahali pa kumuuliza. Hasa kwa nini unamkataza kuimba kwaya, kumwimbia yule ambaye amemuumba? Kwa nini unamkataza asije kanisani? Kwa nini unamkataza asiokoke? Mwili nilio nao, mwili ulio nao sio mali yako, ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ameumba anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe, sio unavyotaka mimi. Ndio maana kuna watu wengine wana macho mawili lakini hawaoni, na kuna wengine wana macho mawili wanaona. Ukiwauliza wale ambao hawaoni kama wanatamani kuwa katika ile hali, watakwambia hapana, lakini hawana uwezo wa kujibadilisha waone, isipokuwa mwenye mali ameamua. Kuna wengine wana mikono miwili, kuna wengine hawana mikono. Ukiwauliza wale ambao hawana mikono kama wanatamani kuwa katika ile hali, watakwambia hapana, lakini hawana uwezo wa kujibadilisha wawe na mikono miwili, isipokuwa mwenye mali ameamua. Kuna wengine wana miguu miwili, wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kuna wengine Mungu amewaumba wanene na unene hawautaki, wanafanya mazoezi zaidi ya dozi ya paracetamol asubuhi, mchana, jioni, hata kukonda hawakondi. Wengine wanaamua asile mchana, jioni ale mboga mboga. Na kuna wengine ni wembamba, wanataka kunenepa, ndizi, mayai, samaki, nini nini, sahani mbili tatu, lakini bado ni mwembamba. Mwenye mali alivyoamua kuumba. Kuna wengine wafupi wanavaa viatu virefu, akiteremka kwenye viatu bado ni mfupi. Mwenye mali ameamua kuumba mfupi ni mfupi. Ukiwauliza kina mama, baadhi ya mama wanapenda wawe na nywele za Kihindi, za Kizungu na nini, lakini mwenye mali amewaumba na nywele za kipipiri, hawana namna. Ni lazima alivae wigi mchana, jioni aliweke mezani. Haleluya. Na kuna wengine wanatamani wao weupe, anaenda dukani kule anatafuta mafuta fulani, akipaka paka hapa, unamwona mweupe. Subiri atoe blouse, mweusi kama mkaa. Hana namna, hana namna ya kubadilisha jinsi mwenye mali alivyomuumba. Hata ukijua namna hiyo, kwa nini mwili wako unauvutisha sigara? Ukijua namna hiyo, kwa nini mwili wako unauvisha hirizi? Kwa nini mwili wako unaufanyisha uasherati? Kwa nini mwili wako unaonyesha madawa ya kienyeji? Kwa sababu Biblia inasema, kumbuka kwa Biblia inasema katika Korinto, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu? Mtu akiharibu huo mwili, Mungu atamharibu huyo mtu. Sasa hivi unaona kama mali yako, unajidai kama mali yako, unaupeleka kwenye uasherati, sawa, lakini kuna siku utajibu, maana mwenye mali yupo, atakuuliza, nilikupa huu mwili, sikukwambia, sikukupa huu mwili uupeleke kwenye uasherati, sikukupa huu mwili ukachanjwe chale, sikukupa huu mwili uvishe hirizi. Haleluya. Kwa unapotembea, tembea kwa heshima, mheshimu Mungu. Kwa hiyo ujue mwili wako ni mali ya Mungu. Kuna Jumapili kama mbili zimepita pale kanisani kwenye ibada tukawa tunahubiri, kwa ibada ya pili, wakati nikasikia ndani ya moyo wangu kwamba kuwaombea watu, na kitu Ambacho ndani ya moyo wangu kilikuwa kinakuja ni roho ya mauti. Hata nikafikia mahali nikawa napata shida. Sasa hapa nikiwaambia hawa watu watanielewaje? Nikasema tu kama umeota ndoto kwamba umekufa au ndugu yako amekufa, sogea hapa mbele tuombe. Walikuja karibu nusu ya kanisa. Nikaomba. Na niliomba muda mrefu. Maana nilipotoka baadaye wengine wanasema mchungaji ulichukua muda mrefu kuomba pale. Maana wengine walikuwa wapiga magoti mpaka walichoka kidogo. Nikakemea ile mauti, nikakemea ile mauti. Baadaye jioni yake Jumapili ile kwa saa 2 muumini ananipigia simu. Mke wake anasema mume wangu amepata ajali mbaya sana. Tunaenda Bugando. Mchungaji tuombe. Nikaendelea kuomba. Asubuhi namuuliza anasema wamekata mguu. Sasa ile ajali kwa mbaya, alikuwa anakufa. Nikakumbuka yale maombi kwenye ibada, ni Mungu aliniongoza kuokoa maisha ya huyo mtu. Fikiria, ameanza mwezi wa 3 na miguu yote miwili, anamaliza mwezi wa 3 na mguu mmoja. Ndio sasa mheshimu Mungu. Sasa yeye ndiye aliyekuumba. Huu mwili ni mali yake. Usije ukafika mahali ukajisahau kwamba ukajiona kama vile umejiumba. Mtii Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watoto ulio nao ni baraka ya Mungu tu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.